Kama wachungaji wa maeneo haya ya Karama, Mbaranga, Laibocha, Kioshwa, Angele, Antoadoro, Kailone, Mukure, Nkarara, all these areas, sehemu hizi zote wamekumbwa na shida kubwa ya ukosefu wa barabara.
Kile mimi naambia serikali ya Ruto wakati huu, sana sana huko chini kwa mahali watu wanalima huko, ile shida iko huko insecurity ni kwa sababu hakuna title deeds. Naomba wakikuja huko MPs wetu wa make sure that tumepata title deeds huko ili tuweze kupata amani huko.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Huku Rais William Ruto akitarajiwa kuzuru eneo la Mlima Kenya wiki hii, viongozi wa kidini pamoja na wakazi wa Karama Igembe, kaunti ya Meru, wamejitokeza na kulalamikia hali mbaya ya barabara za eneo hilo. Wakiongea na Headmaster Networks mjini Karama, viongozi hao wamesema kuwa hali ya barabara za eneo hilo ni mbaya na kuwaomba viongozi wa eneo hilo kumwomba rais kuwatengenezea barabara hizo.
Kama wachungaji wa maeneo haya ya Karama, Mbaranga, Laibocha, Kioshwa, Angele, Antoadoro, Kailone, Mukure, Nkarara, all these areas, sehemu hizi zote wamekumbwa na shida kubwa ya ukosefu wa barabara. Barabara zimesombwa na maji, zimevunjika, na tunataka kutoa maombi yetu kama wachungaji kwa jumla, kuomba kwamba gavana wetu mpya ataweza kusaidia kuweka kipaumbele mambo ya barabara, mambo ya kutengeneza bridge ama madaraja, na vile vile kuangalia kwamba barabara za maji zimefunguliwa, nyingi zimefungika kwa wakati huu, na tunaona watu wetu wanapata shida kuenda shule, watoto hawaendi shule bila hofu ya kuanguka kwa maji. Vile vile biashara zetu za miraa na vitu vingine, wale wakulima, zile wakulima hapa wanafanya hawapati barabara nzuri. Kwa hiyo basi tunaomba hata mheshimiwa Member of Parliament wa eneo hili, hata yeye pia aangalie barabara zile ambazo ni zake, na yeye pia aweke rasilimali tuweze kuhakikisha kwamba watu wa eneo hii wanaweza pia kuendelea kiuchumi, kiuchukuzi, na wanaweza pia kufaidika na sehemu ya national cake ambayo sehemu zingine za hii nchi wanaendelea kufurahia kwa wakati huu. Tumegundua kwamba kukinyesha kama hivi leo, tulikuwa tufanye sherehe yetu kwa kanisa, lakini hatuwezi fika kwa sababu hakuna barabara. Tuliamua kufanyia hapa sherehe ambayo tungepeleka hata kwa kanisa kama ingekuwa na barabara mwafaka ya kutupeleka pale.
Hata hivyo, viongozi hao wamesema wana imani na uongozi mpya wa Meru unaoongozwa na gavana mpya wa Meru baada ya Kawira Mwangaza kuondolewa madarakani.
We stand ready to collaborate and support initiatives that will bring sustainable development in these areas, Karama and Mbaranga and all these areas mentioned above. We believe that with the leadership, the new leadership of Meru, the Governor Nibaba, and the commitments, these improvements MAMS will not only enhance connectivity and economic opportunities, but also ensure a safe and more prosperous future of all the residents.
Kadhalika wamelalamikia ukosefu wa hatimiliki katika eneo hilo, hali ambayo inachangia ukosefu wa usalama kati ya kaunti za Meru na Isiolo, na hata kumwomba rais kukamilisha miradi ambayo aliahidi wakati alikuwa ziarani yake katika kaunti ya Meru.
Reverend Jesse Mwiti from Nisa. Kile mimi naambia serikali ya Ruto wakati huu, sana sana huko chini Kwa mahali watu wanalima huko, ile shida iko huko insecurity ni kwa sababu hakuna title deeds. Naomba wakikuja huko MPs wetu wa make sure that tumepata title deeds huko ili tuweze kupata amani huko, na pia mashamba yetu yasikuwe yanaletwa wanyama bila sababu, kama vile maybe ng'ombe, kama vile maybe ngamia, kama vile mbuzi, wanaangamiza mazao yetu sana huko chini, na shida hiyo inaletwa na kuwa sisi pale hakuna title deeds place ile. Tunaomba tuangaliwe sana kupata title deeds kutoka Isiolo, kupata hiyo barabara ya kupakana na Isiolo kupanda pande ya kwetu, na tukipata title deeds pande hiyo tutakuwa ametatua shida mingi sana za wakaaji wa Isiolo. Kitu kingine ile ningeambia our president, wakati walikuja huku na Ruto na pia wakuja huku na Uhuru, walituagiza kutengeneza barabara ya Mbaranga Karachi, Mbaranga Karama, Mbaranga Karachi Road, watuwekee lami, na mpaka saa hiyo maneno yamebaki kwa mdomo. So ikuja round hii wasikuja kuilaunch, hata waitengeneze. Tumechoka kuambia maneno peke yake bila kutenda. Kitu kingine ningetaka kuambia gavana huku Meru ni kuhusu ile borehole yenye imechimbwa hapo Kaongo, imechimbwa lakini haijaanza kutumika kwa sababu hatujaletewa sola ya kufanya maji yapelekewe wananchi.
Usalama kwa mipaka ya Meru na Isiolo inaendelea kuwa shida kwa sababu kumekuwa na ile kutokea kwa visa ambavyo watu wetu wamepoteza maisha, watu wetu wamenyang'anywa mali, na visa ambavyo watu wetu pia wamevamiwa na bandits kwa barabara. Na tunaomba serikali ya kitaifa, kwa sababu jukumu la security iko kwa national government, wachukue kipaumbele mambo ya security kwa mipaka ya Isiolo na Meru, ili waweze kuondoa wajambazi, majangili wale ambao wanatatisha maendeleo ya watu wetu, wale ambao wanajitafutia lishe kwa sehemu hizo, wakulima na wafugaji wale ambao wanavamiwa malishoni na kunyang'anywa mifugo yao. Kwa sasa tunaomba kwamba wale askari ambao ni wa NPR na wale askari ambao ni Rangers wa County Government ya Meru waweze kuwa na njia mwafaka ya kulinda mipaka yetu sehemu hii, kama vile ambavyo majirani wetu wamejilinda na kujipanga pande ile.